Na miongozo ya msingi ya blockchain. Bila protocol, basi blockchain haiwezi kufanya kazi kwa usahihi, wala nodes haziwezi kukubaliana katika validation. Na coin yake hiyo blockchain, hiyo blockchain coin yake haiwezi ikawa na thamani kamwe halisi. Sasa kwa nini Core Team wanafanya maboresho kutoka katika protocol ya V19 kwenda katika protocol ya V23? Sasa ili kwanza uelewe hilo, kwanza nataka uelewe hii protocol ya V23 imetokana na nini? Imetokana na Stellar, kwa sababu Stellar Consensus Core Team wameweka wazi katika white paper kwamba blockchain yao, sarafu yao imeundwa, imebebwa juu ya Stellar Consensus Protocol. Nilishawaelezea huko nyuma. Imejitofautisha na Bitcoin. Bitcoin haitumii Stellar Consensus Protocol. Bitcoin inatumia tu protocol ya blockchain yake, inatumia tu misingi ya blockchain yake ambayo inatumia proof of work. Lakini Core Team wamesema coin yao inatumia proof of stake ambayo imebebwa katika msingi wa Stellar Consensus. Sasa Stellar Consensus haihitaji kutumia nguvu kubwa sana ya umeme, haihitaji kutumia makompyuta yenye uwezo mkubwa, haihitaji kutumia madata sijui mabando makubwa kama watu wanavyodanganywa na kuhofishwa kuhusu Pi Node. Pi wamesema wanatumia SCCP. Sasa tuifahamu kwanza kifupi tu Stellar blockchain kwa ufupi. Stellar ni blockchain maarufu kwanza. Nadhani imetajwa sana na viongozi wetu wakubwa, mfano akina Prophet Abraham Laizer ameizungumzia sana, kiongozi wangu Zinge pia ameizungumzia sana Stellar Consensus, hiyo protocol jinsi inavyofanya kazi. Sawa. Sasa hii Stellar ni blockchain maarufu kwa malipo ya haraka sana, na pia inafanya malipo ya bei nafuu kabisa. Inatumia mfumo wa Stellar Consensus Protocol. Sawa eh? Kwa hiyo wakasema hii Stellar Protocol sasa hivi inatumia version ya 23. Kwa nini inatumia version ya 23? Je, hii V23 ni nini? Hii V23 ni version ya mwaka 2023. Kwa hiyo Core Team nao walianza na version ya V19, yani version ya 2019. Wanahama nao, wanaenda wanaifuata Stellar ambao ndio wamesema blockchain yao iko ndani ya Stellar. Stellar nao walikuwa na version ya 2019, version ya 20, kwa walikuwa na V21, V22. Sasa hivi Stellar wanatumia V23, ambayo V23 ina mambo mengi mengi makubwa muhimu sana katika masuala ya blockchain. Kwa hiyo Core Team sasa, kwa sababu hawa ambao wamejibebesha kwao wako katika version ya 23, nao wakasema kwa sababu tunataka tuingie katika mainnet na huu mradi tuwaachie Stellar Consensus Protocol tuwafate. Core Team wakawafata Stellar Consensus Protocol katika version ya 23. Sawa. Sasa kazi ya Stellar ya version ya 23 ni kwa ajili ya rules na features za Stellar blockchain. Inaleta mabadiliko makubwa hasa kwa ajili ya smart contract. Unaelewa smart contract ni mikataba janja. Mikataba janja hii ya V23 ndiyo inayofungua rasmi uwezo wa Soroban ambayo ni smart contract platform ya Stellar. Inaturuhusu developers sisi kama walivyotoa katika ile hackathon, wakakuruhusu wewe kutengeneza application ambayo itakuwa inawahudumia pioneers wenzako katika e-commerce, inahudumia pioneer wenzako katika utilities mbalimbali. Basi tengeneza application. Sasa kile kitendo cha wewe cha kutengeneza application na ikawa katika ecosystem, anayosimamia hapo ni Stellar Consensus Protocol. Ulikuwa unalijua hilo? Hapana, leo lifahamu. Hii smart contract ina uwezo wa kutengeneza DeFi, Decentralized Finance. Nitaelezea sasa hapo kwa undani jinsi inavyofanya kazi hizo smart contract, hizo DeFi, hizo application.
Pia unaweza kutengeneza marketplaces na huduma nyingine ambazo ziko ndani ya blockchain ya Stellar. Hapa naizungumzia Stellar Protocol ya V23 kazi yake, ili uelewe muktadha wa Pi kwa nini wanahamia huko. Sawa. Pia inaongoza uwazi na udhibiti wa mabadiliko ya future protocol upgrade, kwamba endapo kutakuwa kuna upgrade za baadaye. Sasa Stellar Processor Consensus Protocol ya 23 imeundwa kuji upgrade automatically, na ndio maana hawa provider, hawa services wengine, hawa tufanye external factor wote hawa external nini, external exchange au external blockchain, kwa nini wanataka wajiunge na wa integrate na Pi, wajiunge wawe connected na Pi? Ni kwa sababu Pi inatumia hii Stellar Consensus Protocol, na hii Stellar Consensus Protocol tumesema inatumia mikataba janja ambayo inakuwa ni fast transaction, inafanya miamala kwa haraka sana, alafu pia miamala yake ni ya bei nafuu. Kwa hiyo watu wengi watataka kutumia hiyo blockchain ya Pi kuliko blockchain ya Ethereum, kuliko blockchain ya BNB, kuliko blockchain ya Bitcoin. Kwa watu watataka kutumia blockchain ya Pi kwa sababu ni rahisi na haraka zaidi. Sasa hawa exchange hawataki kukaa nyuma, watataka wawafate watu walipo. Kazi yao hawa ni kuwafata watu. Tunaelewana? Kazi ya pili ya Stellar Consensus Protocol version ya 23 ni upatanifu, wanaita compatibility na Web3 moja kwa moja, yaani inaruhusu Stellar blockchain kuwa na uwezo wa sawa na hizo vitu vingine. Sasa tuje tufahamu ni kwa nini Pi Network wanataka kuupgrade kutoka katika version ya 19 ya protocol kuingia katika 23. Kama tulivyoona hapo, Stellar kazi yao ni nini hiyo version yao. Sasa tuanze moja kwa moja kuhusu smart contract. Tumeona kazi ya version ya Stellar Consensus Protocol ya 23 ni kutengeneza mikataba janja katika application, katika decentralized finance ambayo ni DeFi, katika economic ya hizo. Kwa Core Team nao wanataka humo, kwa sababu Core Team wana mpango wa smart contract ambao pioneer na developers wataweza kuunda application ndogo ndogo zile za miamala, si ndio? Au za huduma za blockchain moja kwa moja ndani ya Pi Network kama tulivyofanya. Mfano kama kutengeneza decentralized finance Pi au kutengeneza escrow contract. Utajiuliza watatengenezaje? Nitoe mfano wa escrow. Escrow, ili uelewe escrow ni nini ambayo inatumika katika hiyo smart contract ya V23. Mimi sasa hivi wakati wa sasa hivi phase hii iliyokuwepo, nikitaka kununua kitu kupitia e-commerce ambao ni wafanyabiashara wa internet, sawa, wafanyabiashara wa online, nataka kununua kiatu kutoka kwa Twiga Commerce Mall, au nataka kuagiza gari kutoka kwa Omenda application, au nataka kutumia BSM au CB, nataka niwaagizie. Kwa nitakachokifanya mimi nitaituma Pi yangu kwa Twiga Commerce Mall, alafu yeye ananiagizia nini? Kiatu. Ananiagizia nini? Gari. Ananiagizia nini? Pikipiki. Sasa baada ya version hii ya 23 kuanza kutestiwa na kufanya kazi, kutakuwa kuna kitu kinaitwa escrow. Escrow ni mimi nitakachokifanya, nataka niagize kitu kwa kutumia Twiga Commerce Mall, badala ya kutegemea imani kwamba namwamini bwana naniliu huyu manager wa Twiga Commerce aitwa nani, jina lake limenitoka kidogo, mi namwamini au mi namwamini Omenda, ngoja nimtumie hizi Pi zangu application yake, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu, si ndivyo?
Sasa badala ya kutumia imani kuiamini application, hapana, tunatumia kitu kitakachoitwa escrow. Sasa mimi nitakachokifanya, escrow inafanyaje kazi? Sawa, nitakapoweka oda yangu ya kununua, tujalie, tutoe mfano, natumia Twiga Commerce Mall, nataka ninunue kiatu, kile kiatu kimeandikwa kinauzwa labda Pi 2 mathalan, mfano zile Pi 2 zitatoka kwenye wallet yangu zitaenda kwenye wallet ya escrow, afu ile imekaa pale escrow, yule muuzaji ataiona ile transaction order katika akaunti yake kwamba wallet fulani imefanya transaction order na ile imewekwa na details pale Momo, anataka kununua hii hapa kiatu, kwa ile order yes aliiweka mtandaoni. Kwa mimi naifuata ile order ya kile kiatu na buy. Kwa yeye ataletewa notification ya ile transaction order kwamba wallet fulani inataka kununua kiatu chako na tayari imeshaweka Pi zake 2. Kwa yeye zile Pi 2 atafanyaje? Ataziona. Kwa hiyo atakachokifanya atanitumia mimi kiatu. Ile oda itakuwa ina muda maalum, labda let's say ina siku 7. Kwa ile oda itakuwa ni hai ndani ya siku 7. Kwa hiyo kile kiatu mimi kikinifikia, au lile gari mimi nililoliagiza China likanifikia, au kile nilichokiagiza kutoka kwenye application yoyote ile ikanifikia, mimi ndio ninaweza kwenda kurelease ule muamala wangu, naenda kurelease pale katika escrow. Lakini sio kama nitaenda escrow, nitaletewa na mimi ile release order kwamba mimi si nishatumiwa, yule aliyeuza sasa, yule Twiga Commerce Mall sasa, na yeye pale anaweka order kwamba nimeshatuma bidhaa. Kwa mimi nasubiriwa tu niipate. Nikishaipata na mimi nafanyaje? Na release ile Pi yangu. Inamfikia nani? Inamfikia akaunti ya Twiga Commerce Mall. Kwa hiyo hapa inasaidia nini? Hii protocol ya version ya 23 inachosaidia ni kuepusha ukanjanja, kuepusha utapeli. Utapeli hautokuwepo ng'o. Kwa sababu gani? Sitaweza kutuma muamala ukamfikia mtu kabla mimi sijapata haki yangu. Nitoe mfano hai kwa wale wanaotumia hizi exchange, mfano Binance. Mimi nitoe mfano wa Binance. Mimi nina USDT zangu Binance, nataka niziuze nipate fiat money. Kwa nitakachokifanya nitaenda pale P2P, naenda kuuza sasa. Nikishafungua P2P kuna buy and sell. Nafanyaje? Na sell. Nikienda pale sell, watatokea wale merchant wa Tanzania wote ambao wako online kwa muda huo, ambao wanao uwezo wakafanya ile transaction. Kwa nitaangalia labda mfano kuna merchant anaitwa Pioneer mdogo. Yeye anaweza akanipa mimi pesa kwa kutumia Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, akatumia pia na CRDB na NMB. Umeshanifahamu? Kwa hiyo nitakachokifanya, naanza ile transaction order sasa. Nitaingia pale katika ile akaunti yake kwa yule merchant, nitaweka kiasi cha USDT. Kama nataka ni USDT 100, nitaandika USDT 100 and then nitaingiza nini, namba yangu ya simu ambayo nataka kupokea huo muamala. Let's say natumia Tigo Pesa, nitaingiza namba yangu ya Tigo Pesa and then nita confirm. Nikisha confirm, yeye atapokea ile transaction order, yule merchant ataifanyia kazi, ataiona namba yangu ya simu pale na majina yangu, atanitumia mimi pesa kwanza kwenye Tigo Pesa yangu. Itaingia pesa kwenye Tigo Pesa. Kama ni 100, ni USDT 100, thamani yake ni sawasawa na 250,000. Kwa atanitumia mimi 250,000. Akishanitumia 250,000, yeye kule ataweka kuna sehemu anaminya kwamba tayari ameshanitumia pesa. Akishaminya ile order kwamba ameshanitumia pesa, na mimi itakuja notification pale kwamba ni release zile crypto zangu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mimi natumiwa kwanza pesa na yule merchant wa pale Binance au pale OKX kabla yeye hajapokea USDT zangu.
Akishanitumia pesa na mimi ndio nakubali, nimeshapokea pesa, nakubali kuzitoa zile USDT zangu. Kwa hiyo ninapofanya ule muamala, zile USDT zinaenda kukaa kwenye akaunti ya escrow. Sijui tunaelewana? Yaani natumia maelezo marefu ili unielewe. Kwa hiyo hii inaepusha uwizi, utapeli na ukanjanja. Kwa hiyo yule hapati kwanza zile crypto mpaka mimi nipate pesa. Na mimi kwenye akaunti yangu nisipo release zile USDT kwenye akaunti zangu kwenye dashboard bado zinasoma. Lakini exactly zinasoma lakini haziko pale. Kwa yule merchant yule akisema ule muda wa ile kurelease umepita, ana uwezo akafanyaje, akaniripoti Binance kwamba fulani nimemtumia pesa lakini haja release crypto, hajanitumia, sijanifikia. Ataambiwa attach zile proof zake, zile screenshot za muamala ataattach, atawatumia Binance, na Binance mimi watazizuia zile crypto, sitaweza kufanya muamala mwingine wowote crypto Binance wakanikubalia. Kwa watakachokifanya ni kuzuia kwanza ile akaunti yangu, kwa sababu si kiuhalisia sinazo kweli USDT 100, ndio maana wakaniruhusu ile transaction order. Kwa watakachokifanya watazichukua zile crypto zangu sasa Binance wenyewe watampelekea yule merchant, alafu mimi nitafungiwa tena kufanya withdraw katika Binance sababu ni mbabaifu. Halikadhalika nataka kununua crypto ni hivyo hivyo, namtumia pesa yule merchant, akishapokea pesa ananitumia nini? USDT. Mathalani nimemtumia pesa alafu yeye hakurelease zile crypto kuingia katika akaunti yangu, ninao uwezo wa kumshtaki akafungiwa, kwa sababu na yeye anachokifanya, wale merchant wanachokifanya, wanaweka pesa halali, yani wanaweka USDT halali katika akaunti ya escrow. Sasa tofauti ya hii Binance na tofauti ya Pi Network. Pi Network itakuwa ni decentralized escrow na kule ilikuwa ni centralized escrow. Centralized kule kuna mtu kati, mtu kati ni huyo Binance mwenyewe anasimamia hiyo kazi, lakini huku ni smart contract ndiyo inasimamia hizo transaction. Wale node runner ndio wanasimamia hizo transaction. Kutakuwa hakuna mtu wakati kwamba yule merchant sijui itakuwa ni mimi na Twiga ndio tunamalizana. Kwa ile Pi yangu itakapoenda kukaa kwenye escrow kusubiria kiatu changu kinifikie, basi zile crypto hazishikiliwi na Pi wenyewe, zinashikiliwa na smart contract. Ndiyo maana ya protocol 23. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, tunaendelea. Kitu kingine ni DeFi, decentralized finance. Pioneer wataweza kutumia application za kifedha za decentralized katika kuomba mikopo. Jamani, yajayo kweli yanafurahisha. Yaani hivi, leo hii nitolee mfano hai. Si tunaambiwa Cryptex kwamba unaweka dola 100. Natolea mfano jamani, huu ni mfano kwa sababu nikitoaga mifano watu wengi hamnielewi. Hii mimi naomba mnielewe, natolea mfano. Leo hii tunaambiwa watu wa Cryptex, weka dola 100. Ukishaweka dola 100 kununua mkataba, ukishanunua mkataba unasubiria miaka yako mitatu au miaka yako miwili au miaka mitano au miaka saba unapata pesa, si ndivyo? Sasa Pi itakapoingia mainnet wiki chache zijazo hapo, kutakuwa kuna kitu kinaitwa DeFi, Decentralized Finance. Kwa utakuwa una uwezo ukastake Pi, yani ukachukua Pi zako 5 ukaziweka, sawa, kama ile collateral, sawa, ili upate mkopo. Zile Pi unaziweka sehemu ya collateral, sawa, kwa ajili ya wewe kupata mkopo. Alafu unakopesheka Pi, unakopesheka fiat au unakopesheka crypto nyingine. Lakini unaweza ukajiuliza, sasa nakopa nini mimi wakati ninazo Pi? Naweza nikazi exchange.
Ndio, una uwezo. Sasa Pi kupatikana kwake ni ngumu kipindi hicho, hautaki Pi zako kuzi exchange. Kuna watu watakuwa hawataki Pi zao kuzitumia kwa wakati huo. Kwa hiyo anachokifanya, yes, ana shida na pesa, anachukua Pi zake tano, anaziweka, anazinunulia mkataba, and then anapewa, anakopesheka fiat labda ni bilioni 1, anaenda anafanya shughuli zake, anapewa muda wa urejeshaji, akirudisha zile Pi zake anazipata. Tupo sasa, kutakuwa kuna decentralized finance, DeFi, smart contract ndani ya mfumo wa Pi endapo hii protocol version 23 itakapokamilika. Kwa hiyo wale watakaokuwa wanatumia Cryptex kipindi wanasubiria mikataba yao, basi watakaoanza kula matunda ni watu wa Pi Network ndani ya wiki chache zijazo, na mifumo hii inaenda kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Pia hii smart contract itaweza kukutengenezea marketplace, sehemu ya wewe kwenda kufanya manunuzi au kufanya biashara, sawa? Kwamba developers wataunda application ambazo zitafanya kazi ndani ya Pi blockchain. Mfano kama kuunda application za usafirishaji kama vile Uber, sawa eh? Au kama vile nilivyoelezea kuhusu Mawakif ambao ipo kule Mawakifu ipo kule wapi, Dubai, sawa eh? Ambapo unaenda wewe unasafiri kwa kutumia kadi yako, kama hivi tulivyoona waziri mkuu akiwa anaelezea kuhusiana na hizi kadi ambazo zinapatikana katika mageti ya kuingia katika mwendokasi, au akaelezea kadi hizo hizo utakuwa unaweza ukaingilia katika uwanja wa Taifa, kadi hizo hizo utakuwa unapandia boti. Wanataka kadi hizo hizo pia huo unatumia katika withdraw za pesa benki, kadi hiyo hiyo moja. Kwa utaifanyaje sasa hiyo kadi? Utaifanyiaje withdraw? Kadi hiyo utaingiaje uwanja wa Taifa? Kadi hiyo utapandiaje bajaji na nilio mwendo kasi? Utapandiaje boti kwenda Zanzibar kama haina hela? Utakuwa unafanyaje? Utakuwa unaifanyia top up kwa kupitia Pi yako. Utafanyaje kwa kupitia Pi? Kutengenezwa application maalum ambayo ni hizo marketplace. Pia kutakuwa watatengeneza application za insurance kama tulivyoona kule Indonesia. Watatengeneza application kwa ajili ya kununua TV and vingamuzi, sijui kama hivyo tunavyoona za kununua salio la vocha. Zote zinaenda kufanya kazi baada ya wiki chache zijazo. Kubwa na bora zaidi, kutakuwa kuna kitu baada ya V kufanyika katika hiyo protocol ya consensus, protocol ya V23, kitu kinaitwa cross chain bridges. Hii cross chain bridges ni kupitia uwezo wa Stellar Consensus Protocol wa 23 version, kwamba kutakuwa na Pi itakuwa inaweza kuunganishwa na blockchain zingine. Hii ni kama vile kuibadilisha Pi kuwa stable coin kama vile USDC. Utaweza kuibadilisha Pi kuwa USDC, utaweza kuibadilisha Pi kuwa USDT, utaweza kuibadilisha Pi kuwa K shillings, utaweza kuibadilisha Pi kuwa T shillings, utaweza kuibadilisha Pi kuwa USDT, vyovyote unavyotaka, kuwa fiat yoyote unayotaka kwa kupitia nini? E-bridges, ambao ukiingia katika application yako ya Pi browser katika kipengele cha blockchain katika kipengele cha applications, ukishuka chini kuna kipengele kimeandikwa bridges. Kile kipengele ndo kinaenda sasa kuwekwa rasmi ndani ya siku mbili tatu hizi, ndani ya wiki mbili hizi zijazo. Unanielewa ndugu yangu? Unanifuatilia kwa karibu ndugu yangu? Sasa kwa nini ni muhimu pioneer wewe, kwa nini ni muhimu haya mambo yote kwa pioneer? Kabla ya protocol 23, Pi ilikuwa mostly ilikuwa inatumika ni wallet ya kwako. Kupata Pi ilikuwa ni wewe kuwa tu na wallet, ufanye lockup, ufanyiwe migration, ufanye lockup basi.
Na kuingia katika utility. Lakini sasa hivi tunaenda katika kupata Pi katika matumizi ya ukweli kabisa, ambayo si matumizi tena ya testnet, wanaita real mainnet. Unaelewa? Sasa ase kwa baada ya hii protocol ya 23, Pi inakuwa ni smart blockchain yenye uchumi hai. Ecosystem nzima inapanuka kutoka kwenye mining only, yaani ile mining tu, kupata Pi kwa kutumia mining tu inaenda kuwa kufikia mwisho na tunaenda kuwa katika real use cases utilities. Kwa ufupi kabisa sasa, ndugu yangu pioneer, ili uelewe dhana ya protocol 23 ni kuwa inaleta uchumi wa kweli wa Pi Network kupitia smart contract ya Stellar Consensus Protocol. Hii ni hatua muhimu kuelekea full mainnet na open economic. Nadhani mpaka hapa pioneer mwenzangu utakuwa umepata picha na kuelewa ni nini sasa faida na maana ya hii protocol 23 kutoka kwenye protocol ya 19 kwenda kwenye protocol ya 23 ni ili kufungua ile inaitwa gateway. Kufanya Pi kuwa ni sehemu ya gateway, ni kama sehemu ya njia ya mifumo ya nje yote kuingia ndani, kuanzia mifumo ya kibenki, mifumo ya fedha yote duniani, mifumo yote ya centralized exchange, mifumo yote ya decentralized exchange, sasa kwenda kuwa ya ukweli katika miradi ya Pi na kuzifanya zile application ambazo developers walizitengeneza, ambao Core Team walisema ziko 100 ambazo ndo zilipita na kuhakikiwa zilikuwa ni application 100. Sasa zinaenda kuwa rasmi baada ya testnet 1 kujaribiwa na kupita na kuingia katika testnet 2, tutaanza kuziona zile application ambazo tulikuwa tunategemea kuziona tunafanya nazo kazi kuanza kutumika rasmi. Hiki ni kipengele cha pili cha protocol. Kipengele cha mwisho ambacho Core Team wamekiweka wakakiita embedding KYC authority in the protocol. Ukisoma maelezo yake, Core Team wamesema, wameandika katika hicho kipengele wamesema the protocol upgrades will enable functionalities including embedding KYC authority in the protocol. Maboresho ya mkataba yatamwezesha kazi, itawezesha kazi ikiwemo kupachika mamlaka ya KYC ndani ya mkataba. That will maintain Pi as a KYC verified blockchain while offering a more distributed, community-driven KYC processes at the protocol level. Wakiwa wanamaanisha hiyo Pi KYC itabaki kama blockchain iliyothibitishwa kwa KYC huku ikitoa mchakato wa KYC uliosambazwa zaidi unaoendeshwa na jamii katika ngazi ya mkataba. Sasa mimi nataka nikuelezee hapa ili unielewe, wakimaanisha embedding KYC authority in the protocol. Kuna watu walinisema ya kwamba nimeelewa vibaya mradi pale nilipoitafsiri dashboard ya Core Team kuhusiana na lockup, increase your lockup. Wale waliofanyiwa migration Pi zao zikahama zikaingia kwenye wallet, wakaambiwa wafanye nini? Lockup. Ni Msafiri Mzirai, pioneer mdogo naisi pekee ndiyo aliyenyanyuka na kuwaelezea Pioneers East Africa kuhusiana na hii lockup inafanyaje kazi. Mimi nikasema vipengele vikuu vitatu ambavyo Core Team waliweza kuviainisha, waliweza kuviweka, sio kuviainisha, waliweza kuvimaanisha ni sababu gani ya sisi kufanya lockup. Lakini Core Team waliweka ainisho ya sababu moja tu, ni wewe Kuget reward. Ngoja nitoe hii sauti nikae vizuri. Core Team waliweka sababu moja tu ya wewe kugeti reward katika kufanya lockup katika wallet yako. Core Team hawajasema sababu nyingine yoyote, lakini pioneer mdogo mwenye akili finyu nikakupa sababu mbili ambazo ni extra reason ya Core Team kwa nini wameweka kipengele hicho. Nikakwambia sababu ya kwanza ni reward. Sababu ya pili ni ili wewe ufahamu exactly kwamba kile kipengele cha buy ni halali katika wallet yako. Kuna watu mpaka sasa hivi ninavyoongea leo tarehe 28 bado wanaamini na kuwakataza watu wasinunue Pi, kwamba kununua Pi ni haramu, hauwezi ukanunua Pi. Yeye anasubiria bado tamko. Yaani kuna mtu nimemsikia juzi bado anasema kuambia watu wake haifai kununua Pi, lakini Core Team wakawa wamekwambia kwa kodi ya kwamba inafaa kununua Pi na zikakaa pamoja Pi zilizo migrate na zilizotoka katika masoko ya exchange. Kwa sababu gani? Fanya lockup. Ukifanya lockup ukazidisha zile asilimia percentage, ukazizidisha percentage ambayo exactly Pi yake halisi huna, watakuletea hapo hapo automatically kipengele cha buy. Kwa nikasema Core Team wanataka wakuonyeshe kwamba kununua sarafu za Pi kwenye masoko ya exchange inafaa kwa kutumia on-ramps. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ambalo Core Team sasa wanalithibitisha hapa katika dashboard ya leo, niliwaambia hivi Core Team lengo lao kuu ni kukufanya wewe ulock Pi zako zote 100% na 200% na hata tokazozinunua uzilock, ili kwamba Core Team wanafahamu watu wengi Pi zao, akaunti zao, maneno yao 24 yapo kwa mikono ya watu wengine. Sasa Core Team hawana uwezo wa kukubadilishia wewe leo hii maneno yako 24 kwa wallet ile ile ya awali, kwa Pi zako zile zile ukaweza kubadilisha passphrase. Nikasema Core Team akakuletea kipengele cha kulock Pi zako ili usubirie namna bora ipi Core Team watakuletea kuilinda wallet yako. Ona sasa jamani, pioneers Afrika Mashariki, yale yaliyoongea pioneer mdogo, Core Team wamekuja kuyawekea tiki kwamba ulichokiongea pioneer mdogo ulikuwa umeelewa sahihi, ni uelewa 100%. Core Team wamekuletea KYC authority in the protocol. Embedding, yani embedding ni kupachika KYC, yani embedding ni kupachika KYC katika mamlaka ya protocol. Sasa nikuelezee hapa wanamaanisha nini? Wanamaanisha hivi, wallet yako wewe uliokuwepo nayo sasa hivi, ile wallet, nitolee mfano mimi hapa wallet yangu tayari maneno yangu 24 anayo upliner wangu, alafu upliner wangu aliwahi kuniibia Pi zote za kwenye available balance, kwa anasubiria zile zingine zihame pia azibe, kwa sababu maneno yangu 24 si anayo, au aliiba Pi chache, lakini mimi nikawahi nikazilock zile Pi zilizobaki, kwa hawezi, anasubiria ile lockup ifanyaje iishe aweze kuzichukua. Sasa Core Team wameleta kipengele cha KYC ya kwenye wallet. Unafanyaje? Embedding ni kwamba KYC yako uliyoifanya katika Pi Network, ile KYC uliyoifanya ambayo KYC ile exactly ipo katika Pi browser. Sasa angalia ujanja wa Core Team, angalia ujanja wa Core Team katika mainnet checklist, vipengele vile ukitoa wallet, vipengele vilivyobaki unavifanya na namba 7 vilivyobaki unavifanyia pale pale. Kipengele namba 4 unakifanyia mule mule kwenye application ya Pi Mining. Kipengele namba 5 unakifanyia mule mule kwenye application ya Pi Mining. Kipengele namba 6 unakifanyia mule mule kwenye application ya Pi Mining. Kasoro kipengele cha wallet ambao ni namba 2 na namba 3 na kasoro kipengele cha KYC.
KYC unaifanya katika Pi Browser, ambapo Pi Browser ndio inayobeba nini? Inayobeba wallet. Kwako timu alivyoleta hichi kipengele, ukisoma dashboard yako hii inamaanisha wakasema the protocol upgrade will enable functionality including embedding KYC authority in the protocol, kwamba maboresho ya mkataba yatawezeshwa kazi ikiwemo kupachika mamlaka ya KYC ndani ya mkataba, ikiwa namaanisha hivi, hiki kipengele watakachokifanya kazi ni kwamba ile KYC yangu mimi niliyoifanya, si nilifanya KYC nikafanya liveness check, si nilifanya KYC nikaandika data zangu, majina yangu mimi Msafiri Isa Mzirai, nikaandika tarehe, mwezi, mwaka wa kuzaliwa, nikaandika na nchi na eneo nililopo, nikaandika nikaweka sijui na picha ya kitambulisho changu. Sasa ile KYC inachukuliwa kama ilivyo, inaenda kupelekwa kwenye Pi wallet, inaenda kupelekwa kwenye wallet, inafanyiwa embedding, inawekwa, inapachikwa pale. Ikishapachikwa, kwa hiyo sitaweza mimi tena, mimi sitaweza maneno yangu 24 ambao yamekuwa linked na KYC yangu ya kwenye katika Pi ishakuwa linked na wallet yangu. Kwa hiyo maneno yangu 24 tafsiri yake hayataweza kutumika katika wallet nyingine yoyote duniani. Hiyo ndo maana ya embedding KYC authority in protocol, wakiwa wanamaanisha KYC yangu ndiyo itakayoamua niweze kufanya withdraw. Kwa sitaweza kufanya withdraw, sitaweza kufanya deposit, sitaweza kufanya utility itakayohusiana na Pi, sitaweza kufanya staking, sitaweza kufanya locking, sitaweza kufanya lockup, isipokuwa nikienda kufanya ile lockup moja kwa moja ile lockup, kwa sababu mfumo utakuwa unatumia protocol ya V23. Itakachofanya ni kuangalia, je, huyu anayefanya transaction ndiyo yule mwenye ile KYC ya hii application inaangaliwa. Kama ndiyo inaweka tiki, kama sio inaweka X, inakataa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mimi kwa kipindi hiki cha sasa hivi ninao uwezo nikachukua maneno 24 ya upliner wangu, yale maneno yake 24 ya downliner wangu, nichukulie mfano, nikachukua maneno 24 ya Madam Elizabeth Lizzy Steve. Nikishachukua maneno yake 24 nikiyaweka kwenye Pi browser yangu kipengele cha wallet, basi ile wallet yake inafunguka kwenye Pi browser yangu, na nao uwezo nikaona Pi zake, na nao uwezo nikafanya transaction nikahamisha zile Pi kipindi hiki cha version ya V19. Lakini tutakapoingia katika version ya V23, kila Pioneer, kila wallet itakuwa imekuwa linked na KYC yake. Kwa hiyo ikishakuwa linked tu na KYC yake, tafsiri yake ni kwamba hakuna muamala wowote utakaoingia au muamala utakaotoka isipokuwa utaangaliwa kwanza ile KYC yake ndiyo ya halisi, kwamba je, huyu ni Msafiri kweli ndo anafanya huu muamala, ndio mwenye ile KYC. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha baada ya protocol ya V23 nikichukua maneno yangu 24 alafu nikachukua Pi browser ya jirani yangu nikaingiza ile maneno 24, hayatafungua ile wallet. Sure, I promise you. Na yakifungua mathalani yakafungua, nikaona salio langu kweli pale, nikisema kwenda pale kwenye buy au kwenda pale kwenye send and receive au send and pay sijui request, nikataka kutuma Pi, itanigomea. Kwa sababu gani? Nitambua yale maneno 24 zile seed phrase haziendani na KYC yangu. Utaambiwa huyo sio muhusika wa hiyo wallet. Kwa hiyo akiwa anamaanisha core team wameenda kututengenezea udhibiti kutoka kwa wale waliotuibia maneno yetu 24, kwamba yale maneno yetu 24 hawataweza kuyafanyia kitu chochote kwa sababu yatakuwa maneno yangu 24 yamekuwa linked na KYC yangu. Umeona umuhimu wa V23 protocol?
Umeona umuhimu wake? Umuhimu wake ni kwamba umeenda pia kulinda zile wallet zetu. Sasa je, umeona akili ya pioneer mdogo ilivyokuwa inaona mbali? Nilikwambia ya kwamba lock Pi zako huku ukiwa unawasubiria Core Team wakuletee namna bora ya ulinzi wa Pi zako na ulinzi wa wallet yako. Sasa Core Team wanakuletea namna bora ndani ya wiki chache zijazo. Hautaweza kuchukua maneno 24 ya mtu mwingine ukaingiza katika wallet yako na ukaweza kuhamisha muamala. Kamwe hutaweza. Never. Yaani tunasema never ever, hautaweza. Kwamba itakuwa ni maneno 24 wallet, yani itakuwa ni hivi akaunti moja seed phrase moja. Hakuna eti wallet moja maneno 1000. Utakuta mtu ana maneno 24 counter book amejaza. Akitaka tu akiingiza kwenye Pi browser yake imo, akiingiza kwenye Pi browser yake imo, hiyo Core Team anaenda nafuta. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amejilimbikizia maneno 24 ni bure. Sasa swali unaweza ukaniuliza tena, kama ndivyo mimi niliye create wallet mbili itakuwaje? Majibu yake ni haya. Kuna watu kule tume create wallet mbili. Baada ya initial migration, tumepata migration ya kwanza tukatengeneza new wallet. Tukaenda kuconfirm kipengele namba 3 na namba 6, tukawa tuna maneno 24 mawili, ikiwa na maisha ni wallet mbili. Sasa wallet Core Team wamesema wanaenda kuihusianisha na nini? Na KYC yako. Kwa ile KYC yako automatically mfumo utagundua huyu mwenye hii account tayari ana maneno ya aina mbili, ana wallet mbili. Kwa zile wallet mbili zitahesabika wewe una wallet mbili katika KYC moja, kwa sababu akaunti yako tayari imeshaonekana. Kipengele namba 3, kipengele namba 6 kimesaini mkataba wa wallet ngapi? Mbili. Na umefanyiwa migration kwenye wallet moja, ukafanyiwa migration ya pili kwenye wallet B. Sawa eh? Kwa hiyo ile KYC yako itasoma kabisa kwamba KYC hii ilipata migration kwenye wallet mbili. Ni tofauti na yule mtu ambaye KYC yake moja, ana wallet moja lakini anamiliki maneno 24/7. Kwa akiingiza ataambiwa wewe KYC yako kwenye mfumo wa protocol 23 unaonekana tayari ulishafanya KYC moja. Kwa hiyo exactly unatakiwa utumie maneno 24 ya aina moja. Wewe una wallet moja. Kwa hiyo ya pili utakaoingiza lazima igome. Hautaweza kufanya transaction. Kwa hiyo hapo ndugu zangu, Core Team wameenda kukufanyaje? Kukutunzia, kukurudishia ile heshima ya ile wallet yako ambayo ilikuwa na Pi 1000 unaona tayari zimeshapotea. Je, haya sikukwambia? Sikukuelezea hapo juzi hapo kwenye dashboard ya lockup? Nilikuelezea. Leo Core Team wameleta. Je, sikukwambia kwamba baada ya miezi kadhaa tunaweza tukaingia katika mainnet? Leo Core Team wamekuja kuleta hilo. Sasa namalizia, nafanya finalizing, nafanya ujumuishaji hivi. Tutakapoingia katika mfumo wa version ya 23, protocol ya 23, lengo lake kuu ni kuruhusu sasa ile smart contract iwe hai, kuruhusu ecosystem ya ukweli ya uhalisia, kwamba tunaingia katika mainnet ya kweli, kwamba sasa hivi kaa ukijua kwamba tupo katika mainnet ya testnet imeanza rasmi. Ile testnet imeanza rasmi kujaribiwa sasa ndani ya wiki hii. Alafu wiki chache zijazo tunaanza kutesti tena, node zinaanza kutestiwa. Tukitoka kwenye node wiki chache zijazo tunaingia katika testi ya nini? Ya mainnet. Tukitoka kwenye test ya mainnet tunaingia katika full utility. Kwa nikiwa namaanisha yote hayo Core Team amesema ni next few weeks. Kwa hiyo next few weeks inaweza kawa ni mwezi mmoja, ni miezi miwili au ni miezi mitatu. Kama vile nilivyokuambia, mwezi wa 10 ukiisha tunaingia open mainnet. Core Team wamekuja kuweka tiki. Hilo la kwanza. La pili, Core Team wamesema hivi, katika haya kuendea upgrade, maboresho sasa ya hizi testnet 1 na 2 na kuingia katika mainnet, kutakuwa na kitu kinaitwa outstage. Hiki kinaweza kusababisha hizi outage, so, sio outstage, sorry, inaitwa outage, zitaenda kusababisha ukosefu wa utumiaji wa Pi browser yako katika kipengele cha wallet, ukashindwa kununua Pi katika kipindi hicho, ukashindwa ku withdraw Pi zako, ukashindwa kudeposit sehemu yoyote, ukashindwa kubuy katika ramps, na wameweka wazi katika hizo exchange au katika hizo services. Mimi ni kushauri kati kesho, kesho kutwa, ndani ya siku mbili hizi, jitahidi kopa ndugu yangu, hata kama yani mimi nakuwekea dhamana. Una kiwanja chako kule Kinyerezi, uza, nunua Pi, kwa sababu una uwezo ukanunua Kariakoo. Una kiwanja chako Goba, sijui una kiwanja chako Buguruni, nakwambia ndugu yangu, sorry, na una kiwanja chako Kigamboni, una nyumba yako Kigamboni, leo uza, kwa sababu kesho utanunua Masaki nzima. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mifumo hii itakapoanza kuleta hizo error, hizo outage walizozisema core team, alafu eti mifumo ikaje ikakaa sawa, Pi haitokuwa na thamani ile tena. Hizi update, angalia, ingia Twitter, X sasa hivi, zile platform zile za zinazohusika na masuala ya blockchain ya sarafu za kidigitali wanaongea sasa hivi kuhusu Pi. Ukiingia sijui Bitget, ukiingia OKX, ukiingia sijui Coinbase, ukiingia kwa hao wadau sasa wanazungumzia Pi na update yake ya Pi na hiyo protocol V23, wanazungumzia kuhusiana na masuala ya nodi, wanazungumzia kuhusiana na update inayoenda kutokea Septemba, wanazungumzia masuala ya source code. Hivi unavyodhani Pi itabaki na thamani ile ile ya 0.3? Unavyohisi Pi itabaki pale pale 0.56? Unavyodhani utaweza kuinunua tena Pi? Kipengele cha buy unaweza ukanunua Pi kwa thamani hiyo itakao kuwepo ndani ya few next hizo weeks. Ndugu yangu, mimi nakushauri kama unaweza kopa, hata ni mkweo, hakikisha mhakikishie mimi nitakulipa pesa ninayo. Kopa, nunua Pi. Usije ukaje ukapata majuto wanayoyapata wale watu ambao walikuwa wakiifahamu Bitcoin kipindi ina 0 point, kipindi Bitcoin ina $1, ina $5, ina $10. Kuna watu wanakuhadithia Tanzania humu mimi naifahamu Bitcoin ina $30 na hakununua hata nusu Bitcoin. Leo hii anakumbushwa sasa na wakati unamkumbusha umeacha kununua Bitcoin na $5, leo hii Bitcoin na $100. Ungenunua za shilingi 5,000, sasa hivi ungekuwa una dola ngapi? Ungenunua Bitcoin za 50,000, sasa hivi ungekuwa ni bilionea nyau wewe. Sasa wewe baadaye usije ukajiona kwamba wewe ni mtu ambaye huna bahati, ni fungu la kukosa. Nunua sasa hivi Pi. Wallet yako haina uwezo wa kununua Pi. Tafuta mtu unaomwamini, nunua Pi kwake ambaye ameshapata migration, kwa sababu yajayo baada ya wiki chache yanafurahisha. Mimi naona niishie hapo, nimeona nikusogezee hayo kwenu msafiri kuhusiana na dashboard. Pioneer mdogo kuliko wote Tanzania. Nina mapungufu ndiyo. Usemaji wangu kweli sio sahihi, lakini tunapojaribu kusema na yakatokea, tupeane zile credit, tupeane heshima, kwa sababu ninaamini sana, ninaamini maneno yangu, ninaamini makala zangu ni chakula kwa watu wengine.
Na ninaamini makala zangu, masomo yangu ni darasa kwa walimu wengine. Nikiongea mimi, baada ya siku kadhaa nakuta natumiwa audio za walimu wakiwasemesha wanafunzi wao kupitia yale niliyoyaongea na wakijinasibisha wameyaongea wao, kumbe exactly wamemsikiliza Pioneer Mdogo. Nisikuchoshe sana, lakini nirudie niseme maneno haya. Zamani kuna wasanii kundi moja kutoka Arusha wanaitwa Nako Tunako Soldiers. Wale Nako Tunako Soldiers kuna nyimbo yao waliimba inaitwa Hawatuwezi. Kuna lyrics katika kundi la Nako Tunako Soldiers, msanii mmoja alikuwa anaitwa Lord Eyes. Aliimba, alisema katika ile mistari alisema kwamba sipendi kusema sana kwa sababu kuna madini natema. Nikitema leo, kesho nakuta dukani yanauzwa. Na nisiposema tena kesho kutwa ma MCs si tutawauguza. Akiwa anamaanisha, Lord Eyes anamaanisha kwamba akisema kuna baadhi ya bars, lines, yani lyrics, yani kuna baadhi ya rhymes huwa anazisema, yani kuna pointi anaziongea, alafu zile pointi wasanii wenzake wanazichukua kwenda kutengenezea nyimbo, na zile nyimbo zina hiti, na wale watu wanaonekana yale maneno wameyatoa kwenye vichwa vyao, kumbe walimsikiliza Lord Eyes. Sasa Lord Eyes anasema nikisema leo, kesho nakutwa yale madini niliyoyasema yanauzwa dukani, yani zile ngoma tayari zipo katika airtime. Lakini akasema nisiposema tena kesho kutwa ma MCs si tutawauguza, watakuwa hawana cha kufanya. Inamaanisha kwamba kama maisha yao ya muziki yanategemea kumsikiza Lord Eyes aongee ili na wao wapate cha kwenda kupata riziki cha kusemea huko. Sasa asiposema tena si atauguza wale MCs wenzake? Yaani ni kana kwamba bado anaonelea huruma. Kwa hiyo yale maneno ndio naanza kuelewa sasa hivi. Kuna watu wanamsikiliza Pioneer Mdogo alafu wanamsema, lakini wanavyomsema bado wanachukua makala zake wanaenda kuzifundishia, kuwasema katika watu wao kwamba zimetoka kwao. Hiyo katika elimu si nzuri. Mpe mtu credit yake kama anastahili, lakini na kama hastahili basi anatakiwa aelekezwe. Mimi nimefungua mlango wa kunielekeza. Pioneer Mdogo, hapa hapana, umepuyanga hapo, umekosea, usahihi ni huu. Lakini sio ule usahihi unawaambia watu pembeni na kunisema mimi pembeni, hiyo sio nzuri. Kwa hiyo mimi niishie hapo. Nawapenda sana ndugu zangu. Nimeona leo niongee kwa sababu ni jambo ambalo sio zuri, kwa sababu mimi sipendi watu tuishi hivyo, tutaka tuishi kwa usawa. Kwa hiyo nawapenda sana pioneers wenzangu, niwatakie, huenda tusiongee hapa karibuni, niwatakie maandalizi mema ya mwaka mpya wa Pi Network. Niwatakie maandalizi mema ya kupokea Open Mainnet. Najua Open Mainnet ipo karibu, sio maneno yangu mimi, maneno ya dashboard. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.